Wa West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, nikaribishe tupate kujuzana kile kinachoendelea ndani ya kikosi cha Simba, hasa ishu ya usajili. Hapa nitakwenda kukupa orodha ya wachezaji wote wanaoondoka ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia na wale watakaokuja kuchukua nafasi zao, yani warisi wao. Lakini pia nitakwenda kukujuza wachezaji wanaokaribiwa kusajiliwa na kikosi cha Simba, bila kusahau wachezaji wote wanaohusishwa kusajiliwa na kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 2024 2025. Lakini pia nitakwenda kukujuza ishu ya mrisi wa Abdelhak Benchika, yaani kocha atakayekuja kukiongoza kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 2024 2025. Anaitwa nani? Anatoka wapi? Tulia hapo hapo mtazamaji wa West TV. Lakini kama haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa. Unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha habari za usajili, habari mbalimbali za soka la Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania. Na ishu ya Barbara Gonzalez kurejea ndani ya kikosi cha Simba, hiyo pia nitakwenda kukujuza. Lakini pia mgogoro unaoendelea ndani ya kikosi cha Simba, unaambiwa mgogoro huo umeshakwisha kwa sasa. Kilichobaki ni timu kufocus kwenye ishu ya usajili, kuiandaa timu kwa ajili ya msimu mpya wa 2024 2025. Na tukianza na ishu ya kocha ambaye anakuja kuchukua mikoba ya Abdelhak Benchika ndani ya kikosi cha Simba, kwa sababu Abdelhak Benchika aliacha na nafasi hiyo akiwa na sababu kubwa ya matatizo ya kifamilia. Huyu anaitwa Steve Komphela, yeye ni raia wa Afrika Kusini, mzaliwa wa Juli 1, 1967, akiwa na umri wa miaka 56, akitumia mfumo wa 44266, yani namba 6 pale katikati wanakuwa wawili. Amecheza mpira katika vilabu mbalimbali pale nchini Afrika Kusini pamoja na nje ya Afrika Kusini, lakini pia amefundisha vilabu vya nchini Afrika Kusini kama klabu cha Maritzburg United, Kaizer Chiefs, Fontaine Celtic, Golden Arrow pamoja na Mamelodi Sundowns katika nyakati mbili tofauti, 2020 mpaka 22 akiwa meneja, lakini pia 2022 mpaka 23 akiwa assistant manager katika kikosi hicho cha Mamelodi, lakini pia Moroka Swallows pamoja na Golden Arrow ambako yuko mpaka sasa, na atatoka huko na kujiunga na kikosi cha Simba Sports Club. Huyo ni Steve Komphela, naye anakuja kuchukua mikoba ya Abdelhak Benchika. Lakini ishu ya Barbara Gonzalez kurejea ndani ya kikosi cha Simba, unaambiwa kilichobaki ni Mohamed Dewji tu kuconfirm, kwa sababu Barbara ameshakubali kila kitu na yupo tayari kwa ajili ya kuja kuitumikia tena Simba kwa mara nyingine baada ya kuondoka ndani ya kikosi hicho. Timu ilikuwa kama imeteteleka, lakini Barbara yuko tayari kwa ajili ya kuja kuisimamia timu na kurejea katika ubora wake. Na hapa nitakwenda kukujuza wachezaji wanaoondoka na warisi wao ndani ya kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 2024 2025. Na tukianza katika eneo la backline pale, Henock Inonga Baka pamoja na Kennedy Wilson Juma wanaondoka, huku Henock Inonga Baka akienda nchini Morocco katika klabu ya Farabati, lakini pia anatajwa kujiunga na FC Metz ya kule nchini Ufaransa. Lakini pia Kennedy Wilson Juma yeye akijiunga na klabu ya Coastal Union. Unaambiwa warisi wao ni kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Kenneth Semakula, yeye mzaliwa wa Novemba 14 mwaka 2002, ana umri wa miaka 21, ni raia wa Uganda, akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani kama kiungo mkabaji, lakini pia beki wa kati pamoja na beki wa kulia. Amecheza vilabu vya Busoga United Football Club, Bilkobol Football Club, Sports Club Villa Kampala. Lakini pia amekuwa katika misingi ya soka akicheza timu ya taifa chini ya miaka 17, michezo 7 goli 2, chini ya miaka 20 michezo 6 goli 1. Kwa sasa yupo timu ya wakubwa, yani senior team. Lakini pia ukiachana na Kenneth Semakula yupo Onyango, sio Josh Onyango, huyu anaitwa Brian Onyango, yeye ni mzaliwa wa Juli 24 mwaka 1994, ana umri wa miaka 29, yeye ni raia wa Kenya. Akipita katika vilabu vya Posta Rangers Football Club, Tusker Football Club zote za pale nchini Kenya, lakini pia Santos Football Club, Maritzburg United zote za pale nchini Afrika Kusini, lakini kwa sasa yupo katika klabu ya Mamelodi Sundowns. Na unaambiwa Onyango msimu huu amekuwa na ufinyu wa nafasi kwenye kikosi cha Mamelodi kutokana na ushindani wa namba. Hivyo basi Simba wapo katika harakati za kumnyakua kuja kuchukua nafasi ya Henock Inonga katika eneo hilo la katikati. Lakini vipi kuhusu Tra Bi Tra ambaye yeye ni mzaliwa Desemba 29, 1998, ana umri wa miaka 25, akipiga katika beki ya katikati, lakini pia akipita katika vilabu vya FC Foix ya pale nchini Ufaransa. Kwa sasa yupo katika klabu ya Sekimosa. Unaambiwa rasmi Simba wamefungua mazungumzo na beki huyo wakati wa ASEC kwa ajili ya kuja kuchukua nafasi ya Henock Inonga Baka katika eneo hilo la katikati. Na nikukumbushe kuwa wakala wa Tra Bi Tra anasimamia wachezaji wa Yanga ambao ni Aziz Ki, Yao Yao, Pacome pamoja na Gwede. Hao ndio warisi wa Henock Inonga Baka katika eneo la ulinzi. Lakini pia vipi kuhusu kuondoka kwa Fred Michael Koblan pamoja na Pa Omar Jobe? Je, warisi wake ni akina nani? Mrisi wake wa kwanza ni Steven Mukwala, yeye ni raia wa Uganda akikipiga katika klabu ya Sante Kotoko, akipiga katika nafasi ya ushambuliaji. Lakini pia Steven Mukwala mpaka sasa ameshafunga magoli zaidi ya 15 katika klabu yake ya Asante Kotoko huko nchini Ghana, akipita vilabu mbalimbali pale nchini Uganda kama Vipers, Maroons Football Club pamoja na URA. Anatajwa kuja kuchukua nafasi ya wawili hao Fred Michael Koblan pamoja na Pa Omar Jobe. Lakini pia yupo Jean Makusu Mundele, kibabu hiki chenye umri wa miaka 32, mzaliwa Machi 27, 1992, akiwa ni raia wa DRC Congo. Pia akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani kama forward, yani mshambuliaji, lakini winga ya kushoto pamoja na winga ya kulia. Akacheza vilabu mbalimbali barani Afrika na nje ya Afrika. Na Afrika akacheza vilabu kama vya AC Vita Club, DC Motema Pemba pamoja na Saint Eloi, zote za pale pale nchini DRC Congo. Lakini pia akapita Wadi Degla ya nchini Misri, Orlando Pirates ya pale nchini Afrika Kusini. Lakini nje ya Afrika akapita Standard League ya pale nchini Ubelgiji, Haja ya pale nchini Saudi Arabia pamoja na Al-Khoms Football Club kutoka Falme za Kiarabu. Lakini ana historia, ana rekodi za kipekee katika vilabu mbalimbali ambavyo huwa anapita. Mfano, alipokuwa na Standard League nchini Ubelgiji alicheza mchezo 16 goli 26, lakini akiwa na Wadi Degla nchini Misri alicheza mchezo 10 na goli 20. Lakini akiwa na timu ya taifa ya DRC Congo alicheza mechi 8 na goli zake 5. Lakini akiwa na klabu ya Orlando Pirates ya pale nchini Afrika Kusini alicheza michezo mitatu, lakini hakufanikiwa kufunga bao lolote. Lakini pia vipi kuhusu Mabululu, huyu ni raia wa Angola, mzaliwa wa Juni 1, 1992, ana umri wa miaka 32, akiwa na thamani ya euro milioni 1, yani zaidi ya bilioni 1.5, akicheza katika nafasi hiyo ya ushambuliaji, akipita vilabu mbalimbali kule nchini Angola, akipita klabu cha Progresso, Petro Atletico de Luanda, Libolo, Interclube, lakini pia Domant Football Club de Agosto, lakini kwa sasa akikipiga katika klabu ya Ittihad Alex ya pale nchini Misri. Lakini pia mshambuliaji mwingine anayetajwa katika nafasi hiyo ni Abdoulaye Kante, ana umri wa miaka 18, akikipiga katika klabu ya Racing de Abidjan. Yeye ni raia wa Mali, akicheza michezo 29 mpaka sasa, akifunga goli 16 na asisti zake 4. Anatajwa kuja kuchukua nafasi ya mtu pale katika eneo la ushambuliaji. Na mchezaji mwingine ni Ibrahim Gadiaga, yeye ni raia wa Mali, mzaliwa wa Machi 3, 2005, akiwa na umri wa miaka 19 katika nafasi ya ushambuliaji. Yeye anakipiga katika klabu ya FC Nouadhibou ya nchini Mauritania, akiwa yeye ni raia wa Mali, mpaka sasa akiwa ameshapachika mabao 12.
Na katika eneo la namba 10 ambako Saido Ntibazonkiza anatajwa kuondoka ndani ya kikosi cha Simba, wachezaji kadhaa wametajwa kwa ajili ya kuchukua nafasi hiyo. Mchezaji wa kwanza ni Feisal, mzaliwa wa Tanzania, mzaliwa wa Januari 11, 1998, ana umri wa miaka 26 kwa sasa, akicheza katika nafasi tatu tofauti uwanjani kama kiungo wa kati, kiungo mkabaji, lakini pia kiungo mshambuliaji. Lakini pia akipita klabu ya JKU Sports Club, Young Africans pamoja na Azam FC, huku Azam FC wao wakitaja dau lake kuwa ni bilioni 2. Kwa hiyo klabu ya Simba kama inamtaka Feisal iingie mfukoni na kutoa kiasi hicho cha bilioni 2. Lakini pia Joshua Mutale, yeye ni raia wa Zambia, unaambiwa deal done kujiunga na kikosi cha Simba akitokea klabu ya Power Dynamos ya pale nchini Zambia. Unaambiwa naye anakuja kuchukua eneo hilo la kiungo akiwa ni mzaliwa wa Januari 24 mwaka 2002, ana umri wa miaka 22, akipiga winga wa kulia, second striker, lakini pia winga wa kushoto. Lakini pia yupo Serge Pokou ambaye yeye ni kiungo mshambuliaji ambaye ameomba kuondoka katika klabu yake ya ASEC Mimosas, akijua dhahiri shairi klabu hiyo ya ASEC ina tabia na utaratibu wa kuuza wachezaji wake barani Ulaya, lakini anaamini kwamba hii ofa ya kwenda Ulaya haijafika na hajui itafika lini. Kwa hiyo kilichopo ni kuipokea ofa iliyoko mezani kwa sasa ambayo ni ofa ya klabu ya Simba. Nikimnukuu hapa nakwambia, nina ofa nyingi ikiwemo moja ya hapo Tanzania, lakini bado sijajua wapi nitakwenda, ingawa napenda kuja kufanya kazi Tanzania. Kuna marafiki zangu hapo wananiambia namna ligi hiyo ilivyo na ushindani, alisema Pokou ambaye ni mzaliwa wa Novemba 13 mwaka 2000, ana umri wa miaka 23, akipiga winga ya kushoto, lakini pia eneo la namba 10. Na mchezaji mwingine anahusishwa kuondoka ndani ya kikosi cha Simba ni Joel Miquissone, ambapo nafasi yake inatarajiwa kuchukuliwa na wachezaji kama Elie Mpanzu, yeye ni raia wa DRC Congo, mzaliwa wa Januari 1 mwaka 2000, akiwa na umri wa miaka 22, akipiga winga ya kulia. Lakini pia mchezaji mwingine ni Ayubu Ruben Lyanga, yeye ni mzaliwa wa Tanzania, Machi 23, 1998, akipiga winga ya kulia, winga ya kushoto, lakini pia katika eneo la namba 9. Lakini pia mpira vilabu vya Zanaco Football Club, Coastal Union pamoja na Azam Football Club. Na mchezaji mwingine ni Derrick Fordjour ambaye yeye ni mzaliwa wa Juni 21 mwaka 2002, ana umri wa miaka 21, akipiga winga ya kulia na winga ya kushoto. Kwa sasa